Watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV, kwa majina naitwa Baraka Jeje Udoba. Nimekuja tena kuweza kueleza swala mojawapo linalohusiana na masuala ya utengenezaji wa Rock Cage. Kuna fursa nyingine ambayo pia huwa tunaitoa kama kampuni ili kuweza kusaidiana katika ishu nzima ya kuendesha gurudumu la ufugaji. Na tunafuga kibiashara kwa sababu tunapowekeza mradi katika ishu ya ufugaji tunawekeza pesa, lengo haswa ili sisi tuweze kufika au tuweze kufikia malengo katika ishu nzima ya ufugaji. Tukiachana na swala la kutengeneza keji, tukiachana na swala la kujenga mabanda mazuri ambayo yanapitisha hewa na mwanga wa kutosha ili tuweze kurecover katika nafasi nzuri ya ufugaji. Pia tunaingia katika nafasi ya ushauri au kushauriana namna nzuri ya wewe kuweza vitu gani ambavyo vina ukivihendo unaweza kuingia katika system nzuri ya ufugaji na baada ya hapo uweze kupata faida au manufaa juu ya ufugaji wako. Ishu nyingine ni ipi? Kwamba unapoanzisha ufugaji wako kuna vitu viwili ambavyo huwa ni vya msingi sana unapaswa kuvizingatia. Kitu cha kwanza, tukiachana na miundombinu, kwa sababu miundombinu inatumia gharama kubwa sana. Maana yake ukishatoka katika ishu ya miundombinu tunaingia ishu ya pili ambayo ni ishu ya chakula cha kuku. Ishu ya chakula cha kuku ni ishu namba 2 ambayo kwa wafugaji wengi huwa inawakosti kiasi kwamba wanaweza kuishia njiani. Sasa kitu cha msingi katika ufugaji wako, kama unajiweza katika mtaji wako, ni vizuri utumie formula hii. Unapoanza kufuga hawa kuku, zipo sababu za msingi za kujifunza vyakula vya msingi, vyakula muhimu ambavyo wanaweza kuvitumia kuku. Kwa mfano, unafuga kuku wa mayai, kuna sababu za kujua kwamba kuku wa mayai wanatumia chakula gani, kwamba tunaanza na starter, tunaenda grower, tunaenda finisher. Baada ya kujua hivyo vitu vyote, ni vyakula gani ambavyo wewe binafsi una uwezo wa kuvitengeneza tukiachana na vya kununua, kwa sababu issue ambayo huwa inaturudisha nyuma ni mojawapo ya kutokujua kutengeneza chakula. Ni lazima ujue formula ya utengenezaji wa chakula katika mradi wako wa kuku 1000, kuku 2000, ili uweze kuhandle ile issue ya kulisha hawa kuku. Kwa mfano tu, hii ni keji ya kuku 500 umetengeneza kwa gharama za shilingi milioni 3. Lakini tukija katika ishu ya kukalkulate chakula, roughly budget kwa kuku 500 wana uwezo wa kutumia tangu day 1, yani siku ya kwanza mpaka kufikia umri wanaanza kutaga, maximum wanatumia chakula shilingi milioni 7,500,000. Kama utapiga vizuri hesabu kama nilivyopiga mimi, milioni 5 na milioni 7,500,000, kwamba hapo ni maximum kwamba umewatibia, umewalisha. Sasa kama unaweza kupiga vizuri hesabu ukakalkulate vizuri, unakuja kujua kwamba zipo sababu za msingi za wewe kujua kuformulate chakula, kwamba hiki chakula nikinunue hichi na hichi na hichi nivichanganye vyote kwa pamoja, ili niwe naweza kujitengenezea chakula mwenyewe, kwa sababu chakula cha milioni 1 ukikitengeneza wewe mwenyewe unaweza ukawa umesave kiasi cha shilingi 700,000 mpaka 800,000 kwa wewe mwenyewe, kwamba yani vile vitu ambavyo umevinunua vya jumla umeweza kuformulate chakula, kwa hiyo inaweza kukusaidia wewe kusolve issue ya chakula. Na kwa ushauri zaidi au kupata elimu zaidi, tuna formulate chakula vipi na tunafanyeje na tunaweza vipi kupangilia mpangilio mzuri wa keji wa mradi wetu, ni lazima tuwasiliane. Piga simu katika hizo namba zinazoonekana ili na sisi mabingwa wetu au wataalamu wetu waweze kusaidia katika issue ya ushauri au kuweza kusimamia mradi wako moja kwa moja. Sisi tutakapokutengenezea keji tutakupatia na ushauri pia kwamba hii keji uitumie vipi, mifugo yako ufanyeje. Tunaweza kukupa vitu kama hivyo ili wewe uwe mteja wetu na sisi tuwe wateja wako. Asante na karibuni sana katika kampuni ya Ufugaji Bora TV.